Mtuhumiwa wa tukio hilo Sofia Masele anaelezea jinsi kundi la wananchi lilivyofika nyumbani na kuanza kumshambulia mpaka alipozimia.
Watu wengi wanakuja wanaandamana kutoka kule kwa marehemu Kazioba, wanakuja na mimi nikashangaa wanaenda wapi? Nami nikasimama kuona mke wa marehemu Kazioba anapanda mapepo, anasema kwamba hapa hapa huyu huyu ndio amechukua mume wangu, mume wangu yuko kwake. Kashangaa, mume wako ni naye? Nikarudi mpaka nyumbani pale. Nilipofika nyumbani nikakaa kwenye kiti, sijakaa sawa, nikaanza kutuhumiwa, leta mtu wetu yumo humu ndani. Sijakaa sawa, nina kibao. Baada ya kibao pale tena akaamka tena mtoto wa Kazioba msichana anasema eti amepanda tena mapepo naye. Yumo humo humo ndani mlangoni pale, tumfate, mumupiga amfate. Nikaanza kushambuliwa na watoto wa Kazioba.
Ghafla nikasikia kelele nje, nikatoka kuja kuangalia, nikakuta mamangu anampiga. Mimi nikaenda sasa niende nikaokoe, ikawa navurutwa, napigwa, naamka, nikienda navutwa, napigwa na sukumu huko, nikakimbia barabarani, chukua boda boda, enda kituo cha polisi.
Happiness Kazioba, mtoto wa marehemu, anasema baba yake alikufa kifo cha kutatanisha, japokuwa wakati anamtaja mtuhumiwa hakuwa na fahamu zake.
Yaani mi sijajua sasa hivi tu mi na akili haiko sawa. Lile tukio mi nilisikia sikia tu, si watu wanasema kwenye mkusanyiko wa watu. Sasa hivi si watu wameshasambaa. Yaani mi kama nipo nipo tu sasa hivi, kama nipo nipo tu, akili yenyewe kama haiko sawa.
Mwenyekiti wa kitongoji hicho Cornel Petro amekiri kutokea kwa tukio hilo, huku muuguzi wa kituo cha afya Lisaboni Wilson Matias alipopelekwa mtuhumiwa akielezea alivyopokea majeruhi.
Akatokea binti akaleta habari za tukio hili, kuja moja kwa moja mpaka hapa kwenye tukio, nikakuta kweli tukio limefanyika.
Tulipokea mgonjwa anaitwa Sofia Masele. Alikuja ana hali mbaya, alikuwa hajitambui, ila tulifanya uchunguzi ikaonekana na jeraha kwenye kichwani na mkono wa kushoto, ndo tukampatia matibabu. Sasa hivi yuko anaendelea vizuri.